Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa upande wa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini, hususan maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa nchi yetu pamoja na maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Usiku wa leo tunatarajia maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma, Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na hapo siku ya kesho, maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo yote ya ukanda wa pwani. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunasema asante na usiku mwema.